Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema njia pekee ya kutoka kwenye umasikini ni kusomesha zaidi wanafunzi, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu iliyo bora na yenye lengo la kuwaandaa wahitimu kushiriki katika kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali nchini. Profesa Mkumbo ameyasema hayo alipotembelea shule ya sekondari ya Manzese jijini Dar es Salaam na kutoa mifuko 400 ya saruji ili itumike kukarabati madarasa yaliyochakaa.
Walimu na wanafunzi, si tukifanya haya mtusaidie na yenyewe basi msome kwa bidii na kufundisha kwa bidii, kwa sababu performance ya shule zetu nyingi, mimi binafsi kama mwalimu na kama profesa sifurahii. Mkijiangalia ki Dar es Salaam mnaonekana mpo vizuri, lakini kitaifa mnashika namba 2000 na kati ya mashule na nyinyi mpo katika maarufu. Sasa ile nyinyi mpo Dar es Salaam bwana. Kwa hiyo niko naomba sisi viongozi wetu tukijitahidi kuchangia namna hii, na nyinyi mtusaidie kuwafundisha watoto vizuri na watoto kusoma na wazazi kusimamia watoto wasome, ili jitihada hizi tuzione kwenye taaluma. Shule zetu za Ubungo zipige hatua. Mimi binafsi kwa kweli elimu kwangu ndio kipaumbele kikubwa kuliko vyote, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefika hapa pamoja na bahati na msaada na maombi ya Mungu, lakini kwa bidii ya shule. Kutoka Singida nikuja Dar es Salaam ningekujaje hapa? Ningekuwa zangu Singida tu. Lakini mpaka nimekuwa profesa na leo ni waziri na ni mbunge, kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya elimu. Hapa Tanzania watu wetu ni maskini. Njia pekee ya kutoka kwenye umaskini ni elimu. Hakuna muujiza kabisa kabisa, hakuna muujiza kwa watoto wetu. Kama tunataka watoto wetu wawe na maisha bora kuliko ya kwetu sisi wazazi, hakuna kingine zaidi ya elimu. Lazima tuwekeze kwenye elimu na watoto msome. Yaani maisha yenu nyie huko mtaenda wapi, kwa kiasi kikubwa kinategemeana mtafanyaje kwenye elimu yenu. Asiwadanganye mtu. Mnaweza kuwa na wazazi wenu wana hela, wana vyeo, lakini vile vyeo na zile hela sio za kwenu. Zile kwa sasa zitawasaidia tu mazingira mazuri ya kusoma. Lakini kwa kweli maisha yenu mnapoenda nyie yatategemea sana elimu. Siku hizi karibu kila kitu ni elimu. Kama ni biashara, wafanyabiashara wazuri ni wale ambao wamesoma. Hata ambao hawajasoma wapo, lakini ambao wanafanya vizuri sana katika biashara wenye elimu, katika ujasiriamali, katika elimu. Hata juzi nilikuwa na vijana fulani Manzese wa bodaboda, wanafanya vizuri sana. Vijana wa bodaboda ni wenye elimu. Vijana wamemaliza chuo kikuu na degree, wanaendesha bodaboda, wanafanya vizuri sana. Hata ma taxi driver wale ambao wapo pale airport wanapokea wageni, taxi driver waliofanya vizuri sana wenye elimu, kwa sababu wanaelewa, wanaweza wakagoogle, wakaandika, wakaongea na Kiingereza kidogo kwa wale wageni. Wanajua wakiambiwa tunaenda Masaki, anaingia tu pale, Masaki ni wapi, anampeleka mgeni. Kwa hiyo elimu ni kila, hata sisi kwenye siasa, wanasiasa zamani sifa moja kwenye siasa ilikuwa ni kama hujasoma. Kwa siku hizi nenda pale bungeni, karibu 60% ya wabunge wana degree na kuendelea. Mle mpaka kuna maprofesa. Hatusemi kwamba ambao hawana degree sio ni wabunge na wanafanya kazi nzuri, lakini nafasi yako ya kuwa mbunge katika siku hizi, wananchi wenyewe wanauliza huyu anagombea ana nini?
Tunashukuru kwa kile ambacho umetupatia kwa ajili ya kutuongezea mchango wa kutuongezea majengo ambao majengo hayo ni kwa faida yetu sisi wanafunzi. Tuna jukumu moja la kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii na kazi yetu kubwa ni kusoma na kuhakikisha tunafaulu ili tuwakilishe Ubungo katika kimkoa hata kitaifa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge kwa kutugea, yani anazidi kutupa motivation, kutuona na sisi tuliokuwepo huku kwenye shule za chini ambazo tunasema za Kayumba, tunapata moyo na sisi tunajiona na sisi tupo katika chati. That's why na sisi tunamwahidi tutasoma kwa bidii, Na tutazidi kuidumisha heshima yetu kama Manzese, na tutazidi kusimamia katika maisha yetu. Mwisho wa siku na sisi tuje kuwa na wabunge na viongozi wengine.
Elimu msingi mpaka sasa hivi halmashauri peke yake imekwisha tumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi. Lakini wenzetu wa sekondari nao hivi sasa wanakwenda zaidi ya bilioni 1 na kitu. Ni fedha pia ambazo zimepelekwa katika elimu sekondari. Haya ni mapato ya ndani ya halmashauri ambayo halmashauri inakusanya chini ya usimamizi wa mheshimiwa madiwani na mheshimiwa mbunge wetu.